Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 31 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya mwenye heri Yohana Maria Mae Bikira. Masomo yetu, somo la kwanza natoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 16 aya ya 3 hadi aya 9 na aya ya 16 na aya ya 22 hadi aya ya 27. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 9 hadi aya ya 15. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 16 aya ya 9 hadi aya ya 15. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Bali kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Basi Mafarisayo, ambao wenyewe ni wapenda fedha, waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnajidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutumia vema mali zetu kujitafutia ufalme wa mbinguni. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza juu ya matumizi mazuri ya pesa. Yesu kwa kweli amekuwa akichukizwa na matajiri wasiojali wahitaji, na hivyo amekuwa akiwakemea na kueleza watu kuwa wanapaswa kuwasaidia wahitaji, na kwa kusaidia wahitaji ndio kujiandalia nafasi katika ufalme wa Mungu. Kumbe leo sasa, mpenzi msikilizaji, Kristo ananialika mimi na wewe kuwa waaminifu, lakini pia kujitafutia utakatifu. Maana mpenzi msikilizaji, wengi wetu tumekosa uaminifu katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika ndoa zetu na katika majukumu yetu mbalimbali. Na hivyo sasa tunashindwa kuwasaidia hata wahitaji. Na Kristo, mpenzi msikilizaji, anamalizia kwa kusema kwamba tufanye uchunguzi wa maisha yetu. Wengi tunatumikia mali na sio Mungu. Na hivyo Kristo anatuambia tufanye uchunguzi na tukubali na tuchague kwamba kama tunamtumikia Mungu kwanza au tunatumikia mali. Wengi wetu tunajali sana mali na Mungu tunamweka mbali, na ndiyo maana tunajikuta muda mwingi tunatumia kutafuta pesa, muda mwingi tunatumia kulewa, muda mwingi tunatumia katika uzinifu, muda mwingi tunatumia katika kufanya machukizo na sio kuonyesha upendo kwa Mungu na upendo kwa wahitaji. Sasa leo tujiulize, tunatumikia uzinzi, uongo, ulevi au Mungu wetu wa kweli? Basi tumtumikie Mungu. Na ndiyo maana Yesu anasema kuwa mtu anaweza kutumikia Mungu tu na wala sio kutumikia mabwana wawili, maana atampenda huyu na kumwacha huyu. Hivyo sisi tuchague fungu lililo jema, fungu la kumchagua Mungu na wala sio mali. Mali zinapita, lakini Mungu ndiye tutakayeishi naye milele. Ndiyo maana tunaambiwa kwamba wazo letu kuu, tutumie vyema mali zetu kujitafutia ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari imetoka na Mfateli Manuel Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ni mwezi wa kuombea ndugu zetu marehemu. Hivyo basi tusali kwa kutolea nia zetu mbalimbali, tutolee sadaka za misa tukiwaombea hao hasa walioko toharani, ili waweze kusafishwa na kufikishwa katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.